Msikilizaji popote pale ambapo unasikiliza 93.3 Divine FM, ni kusalimu katika jina la Yesu. Ni kukaribishe kwenye kipindi cha Kifungua Kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, ikiwa leo ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yangu, kwa ajili yako pia, ili uweze kusikiliza Pata Ufahamu ya leo, ikiwa ni Alhamis, ambapo utakwenda kujifunza juu ya kufanikiwa kwa kusudi la Mungu kunategemea namna unavyotumia fursa ulizopewa. Kufanikiwa kwa kusudi la Mungu kunategemea namna unavyotumia fursa ulizopewa. Ni somo ambalo ni mwendelezo wa lile somo ambalo lilifundishwa somo la jana, ambapo lilikuwa ni umuhimu wa kutambua kusudi. Na leo siku ya Alhamis, kwenye madhabahu ya ukombozi na urejesho kuna semina ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30 mchana. Lakini pia siku ya kesho ya Ijumaa vile vile kutakuwa kuna semina ambayo huanza saa 8:30 mchana. Na imani kupitia Pata Ufahamu ya leo utakwenda kubadilika na kupitia fursa ulizopewa kuweza kuzitumia vizuri na hatimaye kutolalamika, kutolaumu kwa mtu yoyote. Kufanikiwa kwa kusudi la Mungu kunategemea namna unavyotumia fursa ulizopewa. Mimi naitwa Tekla Elias na hapa studio nipo na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Mtu wa Mungu, karibu.
Shalom, shalom. Ndugu msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameweza kutukirimia afya na uzima, na pia jinsi ambavyo ametuamsha na kutuinua kwa mkono wake ulio mtakatifu, ulionyoshwa juu sana, unaotenda mambo makuu kwenye maisha yetu. Na pia ninakushukuru wewe mpendwa msikilizaji wangu kwa sababu ya nafasi ambayo umepewa na fursa nyingine. Kwa hiyo leo tutajifunza juu ya fursa tulizopewa na Mungu kama kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Basi niende nikamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi nyingine na fursa nyingine. Nasema asante Mungu Baba uliyeumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu. Ninakushukuru kwa kutupa kibali na neema machoni pako na hata kuweza kutukirimia afya na uzima. Ninakushukuru kwa sababu masikio yetu yanasikia, macho yetu yanaona, na umeweza kutupa nguvu za kutembea, nguvu za kupiga hatua katika mambo mengi, kuyaendea yale ambayo Mungu umetukirimia. Baba, ninasema asante kwa kumleta Yesu ili aweze kuja kufunua utukufu wako na kujenga ufalme wako katika maisha yetu, ili tuweze kutumikia ufalme na kutangaza wema wako na fadhili zako na sifa zako zikavume kupitia vinywa vyetu, kupitia somo hili asubuhi ya leo. Maana wewe Mungu ulitupenda upeo, ndio maana ukamtoa Yesu ili aje duniani avae mwili, ili akae kwetu nasi tuone utukufu wako. Asubuhi ya leo ninajikabidhi mikononi mwako, na pia namkabidhi mtangazaji Tekla mikononi mwako, na pia namkabidhi msikilizaji wangu popote pale alipo, nikisihi uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu upate kutuatamia na utukufu wako upate kuliatamia jengo hili na anga hili la Kahama na anga la Tanzania. Mahali popote ambako Divine Radio inafika, watu wako wazidi kubadilishwa, kanda ya ziwa, kanda ya kati, kanda ya magharibi, kanda ya kusini, nyanda za juu kusini, kanda ya kusini, kanda ya kaskazini, kanda ya pwani na kanda ya kaskazini. Mungu aweze kutenda na aweze kubadilisha maisha yako kupitia somo hili, na kama mwendelezo wa kusudi la Mungu juu ya maisha yako, na ukilitambua utaenda kupata mafanikio ya kweli na utamuona Mungu wa kweli katika maisha yako. Jina la Bwana lihimidiwe na jina la Mungu litukuzwe katika maisha yetu, katika jina la Yesu, amen.
Na nitaanza hatua ya kwanza. Kila kusudi la Mungu limefungwa katika muda husika. Kwa nini kusudi la Mungu limefungwa katika muda husika? Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nataka nianze na mfano. Watu wengi hasa watumishi wa Mungu mara nyingi huwa wanasahau ya kwamba Wakristo au waamini au washirika huwa wamekuwa kanisani kwa kusudi maalum na kwa muda maalum ambao Mungu ameukusudia ili waweze kuwepo, na muda ule ukikamilishwa na lile kusudi likikamilishwa wa kulitumikia hilo kusudi, basi ukishaisha na kusudi likikamilishwa, Mungu anaweza akawahamisha na kuwapeleka maeneo mengine, mikoa mingine. Na sisi kama watumishi wa Mungu tunaanza kuwaza labda Wakristo wamekimbia, wamehama au wametukimbia. Hapo watumishi wengi wanaanza kusikitika na wengine wanaanza kuomba na kumwambia Mungu ili mtu huyu aliyekuwa kanisani kwake asihamishwe. Mara nyingi kama tuna wafanyakazi wanaolipwa mishahara, tuna wafanyakazi walioajiriwa na serikali au taasisi, tukisikia washirika hao waamini hao wanataka kuhama, tunaanza kufunga na kuomba ili wasiondoke. Kumbe hata katika ofisi zetu Mungu ametuweka kwa kusudi, na wengi wa kutokujua tunajikuta tukiacha kulitumikia kusudi la Mungu la kuwepo kwetu au la kuwepo kwao kwenye eneo hilo. Ndio maana mfanyakazi wa serikali atakaa mahali, atahamishwa, atapelekwa mahali pengine kwa sababu kusudi lake limekamilishwa na kwa muda husika. Ndio maana anahamishwa kupelekwa kwenye eneo jingine ili akalitumikia kusudi jingine ambalo Mungu ameliweka ndani yake. Na tukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 12 mstari wa 33, tutaona kuna mambo mengi ambayo yanategemea jinsi ambavyo Mungu aliweka hekima, maarifa ya kujua nyakati kwa wana wa Israeli katika kabila moja la Isakari. Na tutaona kwa nini Mungu aliwaweka watu hao waweze kutambua majira au nyakati ili waweze kuambia kile ambacho kinaenda kutokea au kile ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili ya taifa la Israeli. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 mstari wa 32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa 32, Biblia inasema, na wa wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israel wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Watu hawa walikuwa na akili ya kujua majira na nyakati, na kile walichokisema au taarifa walioitoa, watu wote waliamini juu ya kile walichokisema, kwa sababu Mungu aliweka ndani yao kutambua majira na nyakati kwa ajili ya taifa la Israeli. Watu wengi wanapuuza sana mambo yanayonenwa kama tahadhari, na wakati mwingine wanaweza wakapuuzia au wakakebei zile taarifa. Na hapa hatukuona katika taifa la Israeli watu wakipinga Wana wa Isakari, kwa nini wao watumike na wapate akili wajue nyakati? Kwa nini taifa lingine au kabila lingine lisingekuwa linajua? Wao walitii agizo au amri zilizokuwa zikitolewa, na ndio maana walitawaliwa na hawa wana wa Isakari, kwa sababu walijua nyakati zimebeba nini kwa ajili ya taifa. Kwa hivyo kama jambo linatolewa, basi uwe makini kusikiliza. Kwa hiyo ni jukumu lako mwana wa Mungu, ni jukumu lako mwana wa Mungu kufuatilia jambo hili kwa undani zaidi, ili kama wewe ni mmoja wao, basi ukae mkao wa kuhakikisha unazijua vyema nyakati ambazo Mungu amezikusudia wewe binafsi. Usingoje watu wakuambie, pengine ni wewe. Mungu anataka akutumie kwenye familia yako, kwenye familia yenu au kwenye taifa lako, ili uweze kushauri ipasavyo kwenye kila nyanja. Katika kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na kila wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Tumesoma Nyakati sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunaona Mungu anaposema kuhusu kila kusudi chini ya mbingu au majira, maana yake kuna wajibu au kuna mambo ambayo yanapaswa kuyafanya au unapaswa wewe kuyafanya ndani ya muda husika au majira husika. Usingoje majira yapite. Sasa hivi watu wengi wanajiandaa kwa mashamba, watu wengi wanajiandaa kupanda, watu wengi wanang'oa visiki, wanalima, wengine wanalima kwa ng'ombe, wengine wanalima kwa mkono, wengine wanalima kwa matrekta, wengine kwa wanaita pawatila na kadhalika na kadhalika. Wengine wananunua mbegu, wengine wanachagua mbegu gani walime za aina gani, wengine wanalima alizeti, wengine mahindi, wengine mpunga, wengine karanga, wengine maharage. Na kwa sababu huku maharage hayastawi, lakini wanalima karanga zinakubali. Kwa hiyo kila majira yana kitu kilichobebwa ndani yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kila jambo chini ya jua ambalo linahusu majira na nyakati. Kuna wajibu au kuna mambo ambayo yamebebwa au yanapaswa kufanywa ndani ya majira husika. Mungu anataka watoto wake waweze kujifunza kufikiri kwa kuzingatia muda au nyakati alizowekea. Kwa hiyo lazima uwe very sensitive, yaani uwe ni mtu uwe makini wa kutambua wakati uliopo sasa. Unautumiaje huo wakati? Kama wakati huo usipoutumia vizuri au muda huo usipoutumia vizuri, basi ujue utajuta. Kuna lugha inasema utajuta, maana yake ukijuta unalia mwenyewe. Kwa methali ya Kiswahili inasema mchelea mwana ulia mwenyewe. Kwa hiyo wewe unapochezea muda utalia mwenyewe. Kama ujengi maisha yako sasa, ukawekeza vitu mbalimbali ambavyo vinatakiwa kuvifanya, ukajiandaa kwa wakati husika, basi kuna wakati ambao utavitafuta hivyo vitu kuwa navyo hutavipata. Ni muhimu sana watu wa Mungu wakajifunza kufikiri kimuda, kuwaza kimuda, kutenda kimuda na nyakati zilizopo, ili huo muda au nyakati ziweze kuongoza kufikiri kwao. Unajua watu wengi hawajui kufikiri kunatokana na nini. Majira husika, nyakati husika, muda husika, unapoutumia kufikiri katika muda husika au majira husika au nyakati husika, basi kunaongoza kufikiri kwako. Maana yake unapowaza katika majira yanayohusiana na zile kusudi au lile kusudi, ni unaweza ukawaza vizuri na ukatekeleza au ukatimiza lile kusudi. Biblia inasema Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 17.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 15. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Mstari wa 16. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Basi angalieni mnavyoenenda, mstari wa 17 umefika.
Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Sorry. Maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Hujasoma huo mstari. Usome sasa. Amini sije nikasoma wakasema nime.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Kusudi lake ndiyo mapenzi yake kwa wakati husika. Maana hapa Mtume Paulo anasisitiza, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, yani watu wasio na akili, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Kwa hiyo muda ukishapita, na jana nilizungumza na wiki zile nilizungumza, kwa hiyo lazima tuwe very sensitive, tuwe makini kusikiliza kile ambacho tunaonywa na hata tunapewa tahadhari. Na nimekuwa nikihimiza sana vijana. Tuna vijana wazee humu kanisani, makanisani, na hawataki kuoa, hawataki kujihusisha na masuala ya kijamii wala kifamilia, wanabaki hivyo hivyo, bado nipo nipo kwanza, wana wimbo bado bado nipo nipo kwanza. Usiwepo kwanza. Wewe unatakiwa kuwa baba wa familia. Unangoja nini ili uweze kuwa baba wa familia? Biblia inasema mfurahie mke wa ujana wako. Lini sasa utamfurahia mke wa ujana wako? Ukishazeeka huwezi kumfurahia mke wa ujana wako. Kwa hiyo ni vizuri kukomboa wakati uoe. Mabinti hawana shida, manake wanangojwa nyie muweze kuwaoa. Manake wao hawezi kujioza na wala hawezi kutongoza. Wao wanangoja kutongozwa. Nazungumza lugha hiyo, lakini wana wa Mungu lazima tuwe na maarifa, tuwe na hekima, tuukomboe wakati. Huwezi kukaa unasema bado najipanga. Unajipanga nini? Maana wakati ni ukuta, ukishapita huwezi kuuona tena. Ukisoma nyaraka za Mtume Paulo utagundua kwa kiwango kikubwa sana Mtume Paulo alijua sana umuhimu wa ndugu kuwa na ufahamu kuhusu nyakati ili waweze kufikiri kwa kuongozwa na muda na nyakati. Manake huwezi kufanikiwa kama ufikiri kimuda wala uongozwi na nyakati zilizopo kufikiri kimuda. Mtume Paulo alitaka kanisa la Efeso liweze kujua liko katika nyakati zipi. Maana alisema hizi ni zama za uovu, ni nyakati za uovu. Kwa hiyo lazima muda wao unaweza ukatekwa na kuvamiwa na roho za uovu. Kutokuoa ni roho ya uovu. Unapokataa kuoa, maana yake wewe ni umetawaliwa na roho za uovu. Kwa nini usioe? Una sababu gani ya kutokuoa? Kama wewe umetengwa kwa ajili hiyo basi, lakini kama hujatengwa kwa ajili hiyo, ni lazima uoe kwa sababu ni amri ya Mungu. Hivyo, ili kurejesha nyakati kwenye kusudi la kimungu, ndugu wa Efeso walipaswa kuenenda kwa hekima, wakitafuta kila kitu kwa siku zote au siku ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu juu yao, maisha yao, ndoa zao, watoto wao, kazi zao, biashara zao na nchi yao na kadhalika. Kwa hiyo lazima utambue majira na nyakati yaliyopo. Hatima ya mwanadamu imefungwa katika nyakati za majira, nyakati na majira. Usipotambua wakati na majira ya Mungu juu ya maisha yako, hilo ni tatizo. Tunapozungumzia habari za majira na nyakati, tuna maana hii. Majira ni vipindi mbalimbali ndani ya wakati uliopo au ulioamriwa. Mfano, kuna masika, kuna kipupwe, kuna kiangazi. Kwa hiyo hayo ni majira ambayo ndani yake kuna wakati ulioamriwa. Nyakati ni vipindi kulingana na matukio ya makusudi. Mfano, asubuhi, jioni, nyakati za mwisho, nyakati za utandawazi, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, kuvuna na kadhalika. Kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Hizo ni nyakati au ni vipindi. Majira nimesema ni ndani ya wakati ulioamriwa: masika, kipupwe, kiangazi na kadhalika. Huku kuna kipindi cha vuli. Mvua za vuli kama hizi hapa zinanyesha, ndizo tunazolimia sasa. Hizi ndio mvua za kulimia na kupandia. Nyakati ni vipindi vya matukio vilivyobeba makusudi: asubuhi, mchana, jioni, nyakati za mwisho, nyakati za utandawazi, nyakati za kupanda, nyakati za kuvuna, wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia. Vyote hivyo vimebebwa na nyakati. Ni muhimu sana kufanya kila jambo kwa wakati na majira yake. Usingoje majira yapite au nyakati zipite. Kwa mfano wakati wa kupanda ni wakati wa kupanda. Wakati wa kuvuna ni wakati wa kuvuna. Wakati watu wanapanda hawavuni. Maana yake wanapanda, wanawekeza mbegu ardhini, wanazizika. Kipindi cha kuvuna kinategemea muda wako maalumu uliouzingatia kulingana na nyakati husika ambazo ziliamuriwa ili uweze kufanya lile tukio lililokupasa ulifanye kwa wakati huo. Siku zote ukifanya jambo nje ya wakati utaonekana kituko na matokeo yake ni kutokufanikiwa. Kila jambo huonekana la busara mbele ya wenye hekima likifanyika ndani ya wakati wake. Kwa lugha nyingine ambayo ni lugha ya Kiingereza, everything is right at right time. Everything is right at right time. Kwa kama kitu hakiko sahihi kwa wakati sahihi, maana yake hakifai. Lakini kitu kikifanyika kwa wakati sahihi, kitu sahihi kikifanyika kwa wakati sahihi, basi maana yake ukifanya jambo nje ya wakati, hata kama jambo hilo ni jema, linaweza likabadilika likawa baya. Wakati una impact, yani una matokeo makubwa sana katika jambo lolote. Natazama formula ambayo nitaielezea hapa, Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 42. Hiyo ni formula ambayo Yesu aliitoa kwa yule mtu,
Luka Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 42, neno la Mungu linasema, akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii yapasayo amani, lakini sasa yafichwa machoni pako.
lakini sasa yafichwa machoni pako. Kwa hiyo kama angelijua, light kama angelijua katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Tusome Mathayo sura ya 26 mstari wa 36 mpaka 46. Mathayo 26 36 46.
Mathayo sura ya 26 mstari wa 36. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo
Semani.
Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Mstari wa 38.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Mstari wa 40. Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaamsha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Mstari wa 45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adam anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
Amena. Yesu alipojua ama alipotambua wakati wa kusulubiwa kwake, alianza kujiandaa na akaanza kufanya maombi mazito ya kuomba ujasiri kuweza kukabiliana na hali halisi iliyopo. Na huwa tuna maombi ya kabla. Yale maombi ya kabla yanakuandaa ili unapoingia kwenye jaribu au mambo mazito uweze kukabiliana nayo kwa wakati ule. Na kama unafikiri Natania, ukisoma pale ambapo tumesoma, ilifika mahali Yesu akasema kama ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kwa hiyo maombi aliyokuwa anayafanya kwa kutambua wakati alionao yalikuwa na umuhimu sana, umuhimu mkubwa sana. Na kwa maombi hayo ndiyo malaika walishuka kumtia nguvu. Sasa wewe fikiria, kama asingejua ya kuwa wakati huo alikuwa au ulikuwa ni wakati wa kusulubiwa, alafu asiende kuomba, unafikiri huyo malaika wa kumtia nguvu ama kumtia moyo angeweza kushuka wapi? Ukijua wakati gani unapaswa kufanya nini, utakaa katika eneo husika na utajiandaa kukabiliana na jambo hilo. Kama wakati wa kulima lazima uende mashambani, huwezi kulima ukiwa mjini. Ukachague shamba. Ukishachagua shamba, unaweka watu wa kulisafisha na baadaye walime, na unachagua mbegu. Kwa lazima ufike ulione hilo shamba. Ukijua wakati gani unapaswa kufanya nini, utakaa katika eneo husika na utakabiliana na jambo lolote linaloweza kujitokeza. Ninakupa dondoo hizi chache ambazo Biblia inaonyesha ili tuweze kuona jinsi gani umuhimu wa kujua kutambua nyakati na majira tunayoyaishi. Nataka nikueleze tu mafanikio yako ya kiroho ama kimwili huendana sana na wakati. Watu hatuwezi kufanikiwa kwa sababu hatujui ni zama gani tunazoishi sasa na tunapaswa kufanya nini kwa wakati huu. Kwa mfano, kipindi Yesu yuko duniani, ile karne ya kwanza AD, Anno Domini inasema Anno Domini, alikuwa mtu akiwa na gari lililovutwa na punda. Yaani enzi zile za Yesu magari yalikuwa ni yale ya kuvuta kwa punda na magurudumu yalikuwa ya chuma au ya mbao. Ndiyo iliyokuwa inaitwa gari, na alionekana amefanikiwa na ndiye aliyekuwa tajiri sana katika kipindi hicho, kuwa na punda na gari linalokokotwa. Ama kwa maneno mengine aliitwa tajiri kwa sababu yalikuwa ni majira husika ambayo yalibeba magari ya kukokotwa na punda na farasi. Lakini mtu huyo huyo kwa kipindi chetu tunachoishi sasa, Si tajiri tena, kwani mkokoteni wa ng'ombe au mkokoteni wa kuvutwa kwa punda ni kwa ajili ya kukatia majani ya ng'ombe au kubeba punda au kubeba mashudu au kuchotea maji maeneo mengine ya ukame huko vijijini, sio mjini. Unaweza ukabebea samaki, wavuvi wanaweza wakabebea samaki kwa mkokoteni, wanaweza wakazoa takataka au kubeba mbolea kwenye maeneo ya mjini, tena uswahilini, sio mijini katikati kama Dar es Salaam. Mafanikio ni yale yale, lakini wakati wake ndio unaodetermine kile kinachofanyika kwa wakati huu. Kimsingi kabisa kinachofanyika leo si kile kitakachofanyika kesho. Na hata ukianza kuangalia mwanzo wa gari la moto ambalo lilitumia mafuta, zikaja gari moshi, zikaja ndege na kadha wa kadha. Sasa hivi tuna reli ya kisasa inaitwa standard gauge inayokimbia very fast, very sharp. Kwa hiyo kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza unatumia masaa 7 au 8. Tunaenda kwa mabasi kwa masaa 20 wakati mwingine, lakini kwa treni ya standard gauge ni masaa 7. Na kadiri maendeleo yanavyoendelea kuwepo kwa nyakati husika, na tunapofanya vitu kwa wakati husika, ndipo tunaweza kupata maendeleo ambayo hayataweza kusababisha changamoto ambazo zinaweza kujitokeza, kwa sababu tumeukomboa wakati wetu ambao tumepewa na Mungu kuutumia kwa ajili ya kuleta maendeleo au mafanikio. Kama ukingoja karne ya 22, sasa hivi ni karne ya 21, kwa hiyo ujue kwamba utakuwa umepitwa na maendeleo au na wakati, kwa sababu hujaukomboa wakati na kufanya mambo sahihi kwa wakati husika. Kwa hiyo lazima tuweze kujifunza na tuweze kufikiri na kutenda kimuda, kuwaza kimuda, kufanya kimuda. Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura 18 mstari wa 19 tunaona hapa malaika wanamwambia Ibrahimu juu ya wakati wake wa kupata mtoto. Maana walikuwa na mashaka, mke wake alikuwa na mashaka, lakini Mungu anatumia malaika wanampa ujumbe. Kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia. Wakati huu huu mwakani Sara atapata mwana wa kiume. Umeona? Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa muda, Mungu wa wakati, kwa sababu ya kusudi lake. Na wana wa Mungu, ili kusudi la Mungu liweze kutimia katika muda husika au nyakati husika, lazima tushikilie ahadi za Mungu ambazo tumepewa. Nataka nikuulize swali. Je, ulishawahi kufikiri kwa nini ilibidi Mungu aweke wazi muda wa Sara wa kumzalia Ibrahimu mtoto au mwana? Mungu alitaka Ibrahimu atumie taarifa alizopewa au aliyopewa, si tu ya kuifunga, kuiweka imani yake kwenye ahadi aliyopewa, bali zaidi kupata alichokitarajia. Maana alitarajia kupata mtoto. Maana ndio maana Mungu aliweka time frame au muda maalumu wa kuwa tayari mwana atakuwa amezaliwa ndani ya muda maalumu, na alisema Mungu juu yao. Hivyo ni muhimu sana uweze kujifunza kushikilia ahadi za Mungu kwa imani na maombi yako juu ya kile ambacho Mungu amekusudia kukitenda juu yako kwa nyakati husika. Usije ukapishana na ahadi za Mungu katika wakati wako ambao umepewa ili kuweza kupokea kile ulichokitarajia.
Kufanikiwa kwa kusudi la Mungu kunategemea unavyotumia fursa ulizopewa. Ukiendelea kwa ndoto ambayo kuna mtu aliota, niliweza kuiquote ndoto kutoka kwake alivyokuwa akielezea ndoto aliyoiona, chanzo cha ujumbe ambao tunaojifunza hapa. Siku moja mtu mmoja alikuwa makao makuu Dodoma, aliota ndoto akiwa kwenye makutano fulani jijini Dar es Salaam, na alikuwa usawa wa juu ya yale makutano. Kwa hiyo akawa anaona magari pande zote nne, haya yanayotoka bandarini, haya yanatoka mjini, haya yanatoka Ubungo, mengine yanaenda airport. Kwa hiyo alikuwa pale akawa anaangalia. Baada ya muda akamuona dada mmoja anaendesha gari akitokea eneo moja linaitwa Tazara, lengo lake ni kwenda Buguruni. Kwa hiyo taa zikaanza kuruhusu magari yaingie mtaa barabara ya Buguruni. Taa zilipomruhusu yule dada kupita, yeye hakupita, alibaki pale. Watu wanao wakastaki hapo, wakasimama. Ni kama alikuwa anaongea na mtu kwa nje. Baada ya taa kumzuia, iliwaka na magari ya upande wa pili yakaruhusiwa kupita. Yule dada akaamua kupita wakati sio zamu yake au muda wake wa kupita. Alipoondoka akasababisha ajali ambayo iliweza kuzuia magari pande zote, karibu zote nne zikajamu. Kwa hiyo unaona tatizo lililotokea, taa zimeruhusu aondoke, yeye akawa anaongea, alafu magari yote yakasimama, akaanza kuondoka kabla ya wakati wake wa kuruhusiwa, akasababisha ajali. Watu walikaa kwenye ile foleni kwa wastani wa masaa kadha wa kadha, kama matatu hivi na kuendelea, kabla yeye hajatoka. Kisha huyu mtu aliyekuwa anaona ndoto hiyo akasikia sauti kwenye ufahamu wake ikimuuliza, unajua huyu dada amekwamisha makusudi ya watu wangapi kuwahi maeneo waliokuwa anatakiwa kwenda? Aliposhtuka ndotoni na kuanza kutafakari ile ndoto, ndipo alipopata ujumbe huu, na kufanikiwa kwa kusudi la Mungu kunategemea namna unavyotumia vizuri fursa ulizopewa. Kwa hiyo nilipoisoma hii ndoto nikaona ni bora niweze kuandika kufanikiwa kwa kusudi la Mungu kunategemea namna unavyoweza kutumia fursa ulizopewa. Tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kwa nini ndugu huyu aliota ndoto hii. Na zile taa ni mfano wa fursa ambazo Mungu alimpa mtu ili aweze kufanikisha kusudi lake kupitia huyo mtu. Ndio maana taa ya njano inapowaka inakwambia simama, jiandae kwa ajili ya kuondoka. Na taa ya kijani inaporuhusu, maana yake inakuruhusu upite. Mwingine akiingilia ule msafara wako atasababisha ajali. Kwa hiyo taa nyekundu ni mfano wa changamoto zinazoweza kujiinua au kuinuka au majaribu au vikwazo kupitia huyo mtu ambaye alienda kuingilia taa ambazo zimekwambia simama, wewe ukaenda kupita wakati umezuiwa kupita. Taa ya njano ni ya tahadhari au kukupa tahadhari kwamba liko tumaini la kutoka kwenye hilo foleni au kikwazo au kizuizi. Taa nyekundu ni kizuizi kabisa.
Taa ya kijani ndiyo amani ambayo ndani yake inakupa fursa na nafasi ya wewe kupita. Yule dada alishindwa kutumia fursa aliyopewa, akataka atoke kwa akili zake na mazoea, wakati taa nyekundu ilikuwa imeisha mzuia kupita ikawaka. Kwa uzembe wake alisababisha ajali, akazuia watu wengi sana waliotakiwa kuwahi kwenda kwenye shughuli zao na kufanikisha makusudi waliokuwa nayo kwenye maisha yao, wakabaki kwenye foleni. Na wako watu wengi ambao wamekuweka kwenye foleni. Kumbuka mtu aliyekuharibia masomo, labda ulikuwa mwanafunzi. Kumbuka mtu aliyekudate alafu akakuacha. Kumbuka mtu ambaye alikudanganya. Kumbuka mtu ambaye alikudhulumu, pengine ulikuwa ni mtaji wako akaula na akakataa. Kama redio Divine hapa, labda watu walete matangazo baadaye waache kulipa, maana yake ni kama ni changamoto hiyo, ni taa nyekundu inakuambia ni kikwazo hicho, na huyo mtu anafurahia kabisa na anaona amefanikiwa, kumbe amesababisha foleni. Kuna watu wanaosababisha foleni kwenye maisha ya watu. Kuna watu wanaopunguza mwendo wa wenzao kwenda wanakotaka. Kuna watu wanaoshika mashati kuwavuta watu wasisonge mbele. Kwa uzembe wa mtu unaweza ukasababisha ajali na ukazuia watu wengi sana ambao walikuwa na mambo yao, mipango yao, malengo yao na makusudi yao. Kwa mfano, wagonjwa wanataka kuwahi hospitali, wanafunzi wanataka kuwahi kazi shuleni, wafanyakazi, wafanyabiashara na kadhalika. Kwa hiyo tunaona watu makusudi yao yalifungwa kwenye taa au kwenye muda. Matumizi mabaya ya fursa yalisababisha dada huyu kuwa wagonjwa wakafia njiani pale kwenye foleni, kwenye makutano ya barabara ya Buguruni. Na dada huyu yeye aliona ni sawa, kwa sababu yeye hakujua kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu alitumia vibaya fursa kwa wakati husika. Na wengine walikuwa na wahi ndege, wengine walikuwa na wahi treni, kuna watu walichelewa kufanya mitihani na kadhalika. Sasa utamsimulia nani kwamba kuna mtu alibloko barabarani gari? Kuna watu wanafanya uzembe. Nataka niseme watu wanaoendesha vyombo vya moto, usisababishe ajali eti kisa wewe uko njia kubwa. Ukiwa njia kubwa, ukiona mwenzio anaanza kupita, simama. Na ndio maana tumewekewa taa, kupewa tahadhari ya kusimama na kuruhusiwa. Kwa hiyo usije ukawanyima watu kutumia fursa walizopewa kwa wakati husika. Hata kiroho ndivyo hali ya mtu ilivyo. Makosa ya kiongozi au makosa ya viongozi, makosa ya wachungaji, makosa ya maaskofu, makosa ya washirika. Mtu binafsi anaweza kutumia vizuri fursa yake au alizopewa na Mungu na akawa ameathiri kusudi la Mungu juu yake kwa wengine. Kwa hiyo tusije tukasababisha ajali au msongamano wa safari za watu tukawachelewesha. Usicheleweshe watu ukiwaambia wanaenda mbinguni na wakati huo unawaambia msiposali hapa, msipotoa michango hapa sitawazika. Wewe nani atakaye kuzika? Kwa nini watabirie watu kuwazika? Usiwatabirie watu uzima wa milele. Kwa nini usiwatabirie watu kufanikiwa? Watabirie kuzikwa. Mimi hicho ndicho kilichonishinda. Kuna mtu mmoja aliniambia, tunatafsiriwa wewe Mwemezi uliyekuwa upande wetu ukatoka ukaenda kuanzisha chako binafsi, ulikuwa wewe mbinafsi. Mimi sikuwa mbinafsi, na ndio maana nafundisha watu wote, hata hao walionichelewesha na wafundisha pia waelewe, ili wasiendelee kuwachelewesha wengine. Wanawaweka watu foleni kwenye njia panda, alafu wanawaambia wasipofanya hivyo hawatawazika. Kwa nini unitabirie kuzikwa? Mimi sipo kwa ajili ya kuzikwa. Kwa kosa hili tumepelekea madhara mengi kutokea kwetu.
Wenyewe kwa watu wengine ambao wameungamanishwa na sisi katika mafanikio ya maisha yao. Kanisa lazima tusikie amani, nyumba yako iwe na amani, kazi yako iwe na amani na taifa lako liwe na amani. Inategemea namna ambavyo tunazitumia fursa tulizozipewa au tulizopewa au zilizoko nyuma ya amani hiyo au kwa wakati huo. Lazima tufahamu kwamba amani ya kila kitu kwenye maisha yako inategemea namna unavyotumia fursa zilizoshikilia amani kwenye eneo hilo. Na hii ina maana amani kila inapoletwa inategemea kitu kingine. Sasa hicho kinachoshikilia au kinacholeta hiyo amani kinaitwa fursa, opportunity. Ni mpaka uweze kutumia vizuri hiyo fursa ndipo utaona amani au utaona mafanikio kwenye maisha yako usipotumia vizuri hiyo fursa. Nimetoa mfano huu wa ndoto, lakini si ndoto, ni kitu halisi ambacho kilitokea kwa watu wengi au kinatokea kwa watu wengi. Mpaka uitumie vizuri hiyo fursa ndipo utaona amani ya kweli. Vinginevyo usitegemee amani, au amani ni fuko la fursa. Peace is a package of opportunities. Peace is a package of opportunities. Kwa hiyo fuko ambalo limebeba fursa inategemea amani iliyoko ndani yako, kwa sababu unafanya jambo husika kwa wakati sahihi, unasikia amani kulifanya hilo jambo na unafurahia, kwa sababu ni total package iliyoko ndani ya fursa. Ndani ya amani kuna fursa nyingi ambazo unapaswa kuzitumia. Fursa zinaweza kuwa pamoja na taaluma uliopewa, madaraka ulionayo, muda, marafiki. Na usipowatumia vizuri marafiki kwa wakati huu, ukawa unawakwaza kwaza, unagombana nao, unawafedhuli fedhuli, unawafanyia ujeuri, usitarajie kufanikiwa au kuona fursa kupitia hiyo nafasi uliopewa. Kuna uhuru, kuna kujitawala, kuna uchumi, kuna biashara, kuna kazi, kuna ndoa na kadhalika. Zote hizo ni fursa tunazozipitia kwenye maisha, na unatakiwa ufikiri kila siku. Ukifa utakutana na Yesu na akakuuliza, nilikupa fursa nyingi duniani, ulizitumiaje kwa utukufu wangu? Je, ulizitumia sawasawa na kusudi langu kwako? Je, utamjibuje wewe Yesu? Wewe unazitumiaje fursa ambazo Mungu amekupa ndani yako? Je, unathamini kwa kiwango gani kazi ya Yesu pale msalabani, hasa kwa upande wake kwako, kwa muda ulionao na mafanikio ulionayo? Tambua kwamba amani ulionayo ni kazi ya kifo chake pale msalabani. Hiyo ndiyo amani ambayo inabeba fursa ambayo Mungu amekupa uweze kuitumia kukamilisha kusudi lake hapa chini ya jua. Mpenzi mwana wa Mungu, Mungu hakukuumba kwa lengo la kuijaza dunia tu, sio kuzaazaa tu. Umekuja duniani kwa kusudi lake maalum. Hivyo ili kuhakikisha kusudi lake linafanikiwa, na Mungu ametengeneza mazingira kuhakikisha kusudi lake kupitia wewe linafanikiwa. Mkakati mmoja wa hayo mazingira ni kukuletea fursa za wewe kuokoka, fursa za wewe kusoma, fursa za wewe kuwa mwandishi wa habari, fursa za wewe kuoa au kuolewa ni fursa, kupata madaraka, kupata uongozi, kupata fedha, kupata muda, vipawa na kuvitumia vizuri, vipaji mbalimbali na kadhalika.
Si watu wengi leo wanaojua namna ya kutumia fursa hizo zilizoko ndani ya amani walionayo kwa faida ya ufalme wa Mungu. Usije ukadhani utajiri, elimu au madaraka ulionayo ni kutokana na nguvu zako au wazazi wako au kuwa una akili sana au wewe ni tajiri wa asili. Je, ulishawahi kujiuliza kwa nini wewe uwe hivyo na si wengine au si mwingine awe kama wewe? Siri ni hii, ipo sababu ya Mungu kukupa vyote ulivyo navyo sasa kama fursa, nafasi ya kukamilisha kusudi lake hapa duniani kupitia wewe. Unapaswa kuishi na kuyakabidhi maisha yako kwa Bwana Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na aweze kubadilisha mfumo, na yuko tayari kukutumia wakati wowote kupitia fursa zinazokupa wakati atakao yeye na si wewe, ili ufanikiwe katika kusudi lake. Nafikiri kwa sababu ya muda niweze kuishia hapa. Mungu awabariki sana. Ninawakaribisha kwenye maombezi ya majira ya saa 8:30. Usikose. Kuna watu wananisumbua, wanakuja ofisini kwa ajili ya kuombewa, lakini ninawataka waje kwenye semina ya maombezi pale. Sikuombei mpaka kwanza ni kuhubiri Injili, nikufundishe. Watu wengi wanakimbilia kuombewa, lakini hawataki Yesu. Lazima umpokee Yesu kwanza awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utapokea uzima. Mungu akubariki.